Kwa majina naitwa Nehemia Gideon James, ni katibu tawala msaidizi sehemu ya uchumi na uzalishaji mkoa wa Katavi. Sehemu ya uchumi na uzalishaji ni sehemu ambayo kazi yetu kubwa ni kuratibu sekta mbalimbali zinazohusika na masuala ya kiuchumi na masuala ya kiuzalishaji. Na kwa kuzitaja tu baadhi ya sekta hizo: sekta ya kilimo, sekta ya uvuvi, sekta ya mifugo, sekta ya misitu, sekta ya wanyamapori, sekta ya nyuki na sekta zingine ikiwemo sekta za madini, sekta ya maji. Hizi ni sekta ambazo zinahitaji uboreshaji. Kwa mkoa wetu kasi ya ukuaji, yani miongoni mwa mikoa ambao kasi ya ukuaji wa kiuchumi ni kubwa ni mkoa wa Katavi. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya nguvu kazi tulionayo ndani ya mkoa wetu, ambayo wananchi wetu ni wananchi ambao swala la kilimo, swala la ufugaji ni swala lao la hiari kabisa kwenda kwenye hizo shughuli. Lakini kwa mkoa wetu jinsi ulivyo, pia tuna fursa kubwa sana za masuala ya uvuvi. Tuna maziwa, ziwa Rukwa, lakini tuna ziwa Tanganyika ambao ipo na wananchi wanafanya shughuli humo na mapato ya serikali yanapatikana, lakini pia uchumi wa wananchi wenyewe unapatikana. Lakini pamoja na maziwa hayo pia tuna mabwawa. Tuna bwawa la Ugala kule ambako wananchi pia ni bwawa kubwa ambao wananchi wanaenda wanavua, inawasaidia pia kuongeza uchumi. Lakini tuna zaidi ya mabwawa 132 ndani ya mkoa wetu ambayo yamechimbwa na wananchi. Hayo mabwawa wananchi wanafuga samaki mle, wakifuga ndani ya muda mfupi samaki wananenepa, wanakuwa wakubwa, wanauzwa. Na kuuzwa huko kumeleta sasa, kumeenda kuchangia ongezeko la samaki katika masoko yetu. Samaki wanaotoka Rukwa, samaki wanaotoka ziwa Tanganyika, pamoja na hao samaki wanaotoka kwenye mabwawa. Kwa hiyo wananchi wanapata kitoweo kinachotokana na sekta ya uvuvi. Kwa sekta hii ni muhimu sana, na ukiangalia maeneo yetu ni maeneo ambayo yana mabonde na ni rahisi pia kuweza kutengeneza mabwawa, kwa sababu mabwawa kwenye mabonde, mabwawa unajua hayaharibu mazingira. Kwa hiyo inakuwa ni sehemu ya kutunza mazingira, kwa sababu pia vyanzo vya maji vipo vya kutosha kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo sasa hizo sekta ni sekta muhimu sana. Sasa katika hizi sekta tatu za kilimo, sekta ya kilimo kwa maana mazao, sekta ya kilimo kwa maana mifugo, sekta ya kilimo kwa maana ya uvuvi, hizi sekta zinategemea sana pia uwepo wa sekta ya maliasili. Sekta ya msitu ni sekta ambayo ukiangalia kama unazunguka zunguka zaidi ya 66% mkoa wetu umefunikwa na misitu. Misitu hii inamilikiwa na mamlaka mbalimbali. Ipo misitu ambayo inamilikiwa na halmashauri zetu, ipo misitu ambayo inamilikiwa na vijiji, ipo misitu inayomilikiwa na watu binafsi, ipo misitu inayomilikiwa na TAWA, ipo misitu inayomilikiwa na TFS na pia ipo misitu inayomilikiwa na TANAPA. Sasa misitu hii ni misitu ambayo inachangia sana hizi sekta ambazo nimezielezea. Hali ya hewa nzuri ambayo tunaipata mkoa wetu wa Katavi, ambayo inatusaidia kulima, inatusaidia kufuga, inatusaidia kuvua samaki na kufuga samaki, ni kwa sababu ya mvua ambayo inanyesha ndani ya mkoa wetu. Kwa inaleta chachu kwa sababu wananchi wetu wanajiingiza kwenye shughuli za kilimo, za ufugaji, maji yanapatikana kwa wingi. Lakini kuwepo kwa sekta hii pia kumesaidia sekta ya misitu, kumesaidia pia wananchi wetu. Unajua wananchi wetu asili yao ni walinaji, wapo wengi ni walinaji asali, lakini pia ni wawindaji. Sasa uwepo wa misitu iliyohifadhiwa inasaidia pia Shughuli mbalimbali za kiuchumi katika maeneo haya kama ufugaji wa nyuki. Sekta ya nyuki mkoa wetu ni sekta kubwa sana. Asali inayozalishwa katika mkoa wetu ni asali bora kabisa, na wananchi wengi wamejikita kwenye sekta hiyo, na inaboresha, inaongeza sana uchumi na kipato cha halmashauri, lakini na kipato cha wananchi. Kwa hiyo uhifadhi wa msitu ni muhimu sana katika mkoa wetu kama nilivyosema, kwanza kwa maana ya hali ya hewa, lakini kwa mapato ambayo yanapatikana kwenye serikali, kwa maana kwenye serikali mamlaka ya serikali za mitaa, vijiji, serikali za vijiji na watu binafsi pia wanapata. Lakini kuna mamlaka zingine kama TFS nao wanapata manufaa, TAWA wana manufaa makubwa na TANAPA. Lakini pia uwepo wa hizi maliasili, sekta ya utalii kwetu imekuwa ni sekta muhimu sana. Mnakumbuka tulivyofanya wiki ya Mwanakatavi mwezi wa 10 mwaka 2023. Jambo ambalo tulifanya pia ilikuwa ni pamoja na kushiriki shughuli ya utalii ambao tulienda kwenye hifadhi ya Kanapa, Katavi National Park, ambapo tulishuhudia kuona wanyama wa aina mbalimbali na tulipata elimu katika hifadhi hizo. Lakini pia hata maeneo ya TAWA ambayo tunayo nao ni maeneo muhimu sana, kwa sababu tunaenda kuhamasisha na kukuza zaidi utalii ndani ya mkoa wetu, lakini pia na uwindaji wa kitalii pia utaenda kuimarika zaidi, kwa sababu TAWA wanatoa vibali vya kuwinda. Kwa hiyo sekta hizi tunazozisimamia, sekta za kiuchumi, ni sekta ambazo katika mkoa wetu ni sekta muhimu sana, na tunazisimamia kuhakikisha kwamba wananchi wananufaika kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo niseme tu niwakaribishe wawekezaji mbalimbali. Hii ni fursa kubwa sana katika mkoa wetu. Pia kwenye viwanda vya kusindika asali ni fursa ambayo tunayo katika mkoa wetu. Tunawakaribisha wawekezaji waweze kuwekeza kwenye maeneo hayo, ni muhimu sana. Na miundombinu kama nilivyosema awali, miundombinu ya kiuchumi imeimarishwa na mingine inaendelea kuimarishwa hadi sasa hivi. Kwa pamoja na haya ambayo nimewasema, lakini tuna miundo mizuri sana ya kitaasisi. Kwenye sekta ya kilimo tuna mifumo mizuri sana ya taasisi, kwa maana tuna vyama vya ushirika ambao vinaenda vizuri. Kwa hiyo unapotengeneza jambo lako, unapowekeza, unakuwa na uhakika na swala zima la uzalishaji, kwa sababu wananchi wapo kwenye sekta ya uzalishaji. Kwa hiyo unaweza ukaingia hata kwenye mkataba wa kilimo na hivyo vyama. Lakini tuna vyama pia vya wafugaji, vipo vyama vya wafugaji wanaofuga ng'ombe kama nilivyosema Kashaulili. Hiyo ni mifumo mizuri sana kwa ajili ya kutengeneza platform ya majadiliano juu ya kuendeleza hizi sekta. Vile vile pia tuna vyama vya wananchi ambao vipo kwenye masuala ya uvuvi. Kwa hiyo hivi kuwa na mifumo mizuri ya kitaasisi katika sekta zetu tunazosimamia ni fursa kubwa sana kwa wawekezaji kuwekeza katika mkoa wetu, kwa sababu mambo mengi yamekaa vizuri na yanaenda vizuri.